Kujikita katika neno hilo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Nataka kujikita sehemu moja katika somo ambalo neno la kinabii ambalo mtumishi wa Bwana alikuwa ametamka kwa ajili yetu. Kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza. Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako, tazame pande zote. Wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yako, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa nini? Nataka kujikita sana mahali hapo kuhusu kibali hapo. Nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hao warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Mpaka 11. Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Nataka useme, e Bwana Mungu, upendeleo wako ukaweze kunirehemu. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Nataka useme, Bwana Mungu, ninaweka wazi malango yangu ya kibali, malango yangu ya upendeleo ikaweze kutulia juu yangu. Neema iliyotukuka, utukufu uliotukuka uwe juu yangu. Natangaza kibali cha Bwana kiwe pamoja nami. Mungu wa kibali, achia kibali juu yangu, achia upendeleo wako juu yangu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa kibali, nione kibali chako katika maisha. Bwana Mungu, nikumbuke kwa kibali. Sione kama uko tayari kwa awamu hii, mtoto wa Mungu. Haleluya. Kuna somo ambalo nataka tuliangalie, ambalo naliita upako wa harufu ya kibali cha kukumbukwa. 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 Haleluya. Upako wa harufu, upako wa harufu ya kibali cha kukumbukwa. Upako wa harufu ya kibali cha kukumbukwa. Upako wa harufu wa kibali cha kukumbukwa. Tumesoma Isaya 60:1 mpaka 11.
Na tunajikita sana katika mstari wa 7 ambao unasema, makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali. Juu ya madhabahu yangu kwa nini? Nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Yaani maombi yangu, mwana wa Mungu, ya kuwa Bwana akaweze kuachilia kibali kutoka madhabahuni mwake. Madhabahu ya Mungu jioni ya leo yako tayari kuachilia kibali katika maisha ya watoto wa Mungu. Nataka useme, e Bwana Mungu, wewe ndiwe Mungu wa kibali. Kibali chako kikaweze kuachiliwa juu yangu kutoka madhabahuni mwako. Niko tayari kwa upako wa harufu ya kibali cha kukumbukwa. E Bwana Mungu, nikumbuke kwa kibali chako. Zaburi 106 mstari wa 4. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako. Mungu na kukumbuke kwa kibali. Mungu na kukumbuke kwa kibali kikubwa. Ninaona siku ya leo mtu anakumbukwa na kibali cha neema ya Mungu. Umesaulika kwa muda mrefu, wakati wa kukumbukwa umefika. Wakati wa kumwona Bwana katika utendaji akiachilia kibali maishani mwako umewadia. Ni zamu yako ya kupokea kibali. Pokea kibali cha kukumbukwa. Harufu ya kibali ya kukumbukwa iko juu yako. Upako wa harufu ya kibali cha kukumbukwa. Haleluya. Waamuzi 16. Waamuzi 16. Waamuzi 16 20 mpaka 28. Waamuzi 16 20 mpaka 28. Waamuzi 16 20 mpaka 28. Kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza. Wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Filisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomuona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nisipapase papase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Filisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Tutapata nini?
Not use we are going to Amen.
Hukumu. Amen. Na kwa sababu nini? Kwa sababu tuko katika bonde la Mungu la maono.
Because we are in the valley of God of vision.
God will open our ears.
Mungu amefungua masikio yetu.
Katika Isaya 50 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, Mungu anafungua masikio.
The book of Isaiah chapter 50, verse 1 to 6, God opens ears, and when God opens ears,
Na Mungu anapofungua masikio, maana yake Mungu ndiye atoaye revelation, ufunuo.
it's the God who gives the revelations.
Ufunuo wa kuona na ufunuo wa kutenda.
Mpaka 16. Yeremia 15, 15 mpaka 16. E Bwana, unajua wewe, unikumbuke, unijilie ukanilipia kisasi juu yao wanaoniudhi. Usinionee kwa uvumilivu wako juu ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana na mashutumu. Maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Nataka useme, e Mungu wangu, ukanilipie Kisasi juu yao wanaoniudhi. Unajua wewe, e Bwana, unikumbuke, unijilie. Kuna mtu mahali hapa Bwana anaenda kukukumbuka na kukujilia. Majira ya kukumbukwa kwako yamewadia. Majira ya Mungu kukuonekania yamefika, katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 79 mstari wa 8. Zaburi 79 mstari wa 8. Zaburi 79 mstari wa 8. Zaburi 79 mstari wa 8 inasema hivi: usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, rehema zako zije kutulaki hima, kwa maana tumedilika sana. Yaani hata kama kuna uovu ambao waliotangulia walifanya, ni maombi yangu Mungu akujilie kwa wema wake, aje kukulaki hima. Hata kama umedilika, Bwana yupo tayari kutengeneza njia kwa ajili yako. Nataka useme, e Bwana Mungu,